Yes, mambo vipi? I hope you good. Hii hapa ni East Africa TV. Mimi naitwa Shinada himself. Leo tuko na Sugar Queen Mimi Mars na ngoma yake Lala. I hope ushaitazama. Kama hujatazama, tembelea kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, ipo na share link kule au fika mbali zaidi kwenye YouTube. Bila for now tunapiga naye story moja mbili tatu. Sugar Queen, mambo?
Poa sana.
Mzima?
Mzima, sijui wewe.
Nakufuatilia sana na sasa hivi nakuona kama nguvu kubwa umeiweka sana kwenye filamu. Kwenye muziki kama unakuja kidogo, sababu tunakumisi sana, unakuja kidogo na chekazi unapotea muda mrefu. Filamu inakulipa zaidi kuliko muziki, eh?
Yes. Ehe.
Tusitegemee sasa hivi kumuona Mimi Mars anaweka nguvu kubwa sana kwenye muziki tofauti na kwenye filamu.
Naamini wataangalia interview hii na watakuwa wameangalia nyimbo yangu mpya watajua hiyo statement tunayosema sio kweli, kwa sababu nimeweka nguvu nyingi sana kwenye hii nyimbo mpya. So statement yako kidogo kama imesheki, haina ukweli.
Sema nguvu kubwa utaweka kwenye filamu.
Sijasema, nimesema napata pesa nyingi kwenye filamu, lakini sio kwamba nitaweka nguvu nyingi sana kule. Kule sihitaji nguvu nyingi, filamu inaenda yenyewe. Mziki inahitaji nguvu kubwa na ni ya kwangu mimi personally. Kwa hiyo inabidi nisimamie haswa. So yeah.
Mapokezi ya ngoma yako ya Lala kutumia nguvu nyingi kama kumsukuma mlevi hivi, imetafsiri nini kwenye muziki wako licha ya kukaa kimya kwa muda mrefu kuja kuachia hii ngoma sasa hivi?
Imenifunza kwamba ukitumia nguvu nyingi kwenye promotion ngoma yako inafika mbali, watu wengi wanaisikiliza na watu wengi wataipenda. So hicho ni kitu ambacho nimejifunza katika kuipush sana. Yeah.
Wameipokeaje mashabiki, comment za watu wako karibu, wanaokuzunguka, familia na vitu kama hivyo pia?
Wameipenda ngoma sana, wameifurahia. Tuko trending YouTube, tunamaliza wiki sasa, so ni kitu ambacho hakijawahi kutokea kwangu mimi. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu wameipokea na wameipenda. Kwa hiyo nawashukuru Watanzania na mashabiki wa Mimi Mars. Yeah.
Tegemea tena kuona collab yako na Marioo, maana mshafanya mbili, huenda kama watu wanategemea zaidi na zaidi kutokana na chemistry yako na Marioo.
Labda, lakini kwa sasa hivi naona tumeshamaliza kwenye hilo la Lala. Kwa hiyo unaendelea na wasanii wengine ambao wapo Tanzania, kwa hiyo ndio hivyo.
Baada ya Marioo, nani mwingine ambaye unatamani kufanya naye collab pia?
Endelee kukaa karibu na page yangu utajua, manake ni mtu ambaye nilikuwa natamani kufanya naye kwa muda mrefu sana. So now kwamba inaenda kutokea nafurahi, lakini siwezi kuwaambia mpaka itapotokea. Yeah.
Kwa sababu wewe ni Sugar Queen, alafu pia unahesabika kama moja kati ya wasichana wazuri sana warembo. Wanasema mwanamke anakaa single kwa sababu anachagua chagua sana wanaume, aina ya wanaume. Eti mimi nataka mrefu, nataka mfupi, nataka mweusi mwenye hela, vitu kama hivyo. Umesikia kwenye FNL pia unasema bado uko single. Is true kuhusiana na hiyo kauli, wanawake mnachagua sana ndio mmebaki kwa single?
Hapana, mimi niko hivyo kwa sababu nimetoka kwenye mahusiano hivi karibuni. Kwa hiyo napumua kidogo. Yeah, lakini hiyo statement ya kwamba tunachagua sana, jamani, hapana, sio kweli. Yeah.
Kwa mfano kama sasa hivi kitu gani hasa ambacho kinakufanya wewe uwe single, Mimi Mars?
Nimetoka kusema sasa hivi kwamba nimetoka kwenye mahusiano hivi karibuni, kwa hiyo bado napumua. Yeah.
Sasa kama unapumzika si?
Yes.
Kwa nini ujue mimi najiuliza sana, piskali kama wewe Mimi Mars unakuwaje single kwa muda mrefu? Au haujapata labda mwanaume ambaye unadhani anakufaa au anastahili kuwa na wewe?
Hili swali lako mbona kama ni mara ya tatu unaniuliza la mimi kuwa single na mwanaume na nini? Tufanye kitu kingine. Tuachane na hilo swali la mahusiano yangu mimi.
Kwa sababu pia watu wengi ukisema uko single wanashangaa, yani okay, tuseme watu wanashangaa kusema uko single pia.
Sidhani kama wanashangaa kwa sababu wamenisikia nikijibu na hii ni mara ya tatu najibu nimetoka kwenye mahusiano hivi karibuni, kwa hiyo sasa hivi napumua. Very simple.
Kwa hiyo missed call mwisho ngapi kwa mwanaume kukupigia? Maana sasa hivi kuna trending ya issue ya missed call, missed call kutokana na tukio ambalo limetokea Mwanza, yule mwanaume alimuua mke wake na pia akajipiga risasi. Kwa hiyo labda missed call mwisho ngapi ambazo ungependa mtu bwana, ukishaona umepiga mara tatu acha, utaweza kani simu yangu kaisha charge au kuniletea matatizo kama hivi.
Mimi napiga mara moja, isipopokelewa basi, kwani nakufa? Niko ICU? Hapana. Nikipiga mara moja haijapokelewa ina maana na kazi nyingine anafanya au hawezi kushika simu muda huo. Kwa hiyo akipata muda atakuja kupiga. Yeah.
Kumekuwa kuna tabia ambayo Mimi Mars akiwa karibu na mwanaume anahusishwa kuwa naye kwenye mahusiano. Ilianzia kwa Young Lunya, sasa hivi ipo kwa Marioo. Sijajua kwa nini watu wanajenga hii tabia, labda kwa sababu uko hapo unaweza kutujibu Mimi Mars.
Nahisi ni kwa sababu sijaweka mahusiano yangu wazi na sijaonyesha nani nipo naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo mtu akimwona kama wako karibu sana itakuwa ndo huyo. So nahisi ndo thinking yao ilivyo.
Yaani hii ya juzi ambayo uliposti uko na Marioo ilikuwa kubwa, yani ulishtua watu wakaona, tukajua moja kwa moja tukapiga mstari kwamba una date naye, lakini sio. Unahisi kipi kinakutia ugumu labda kudate na Marioo?
Hakuna kinachonitia ugumu, ni kwamba tu hatujaamua. Yeah.
Lakini unahisi atakuwa ni mtu sahihi kwako?
Huwezi kujua kama mtu ni sahihi kwako mpaka utapoingia katika hayo mahusiano ndo ujue. Yeah.
Kuwa naye karibu na Marioo haujapata bado feelings zozote au hisia zozote za kuwa naye kwenye mahusiano?
Hapana. Hazijatokea.
Marioo kwako unamdefine vipi? Ni mwanaume aina gani tangu vuka naye, unafanya naye kazi, kuwa naye karibu?
Mchapakazi. Yeah.
Anakuandikia nyimbo labda tuseme, au kitokea anakuandikia nyimbo?
Of course anaandikia nyimbo sana. Yeah.
Master kama yeye kuwa kwenye mahusiano na star mwenzio inaweza kukupa shida yote, au unawazia hilo swala kuwa na star, kuwa kwenye mahusiano na star mwenzio?
Sidhani kama inakuwa na shida kwa sababu mnakuwa mnafanya kazi moja, mnaelewana. Kwa hiyo kidogo yani kwenye kunakuwa na maelewano katika mahusiano yenu kuliko mtu baki. Mtu baki anashindwa kuelewa labda timing na vitu mbalimbali, unajua. So mkiwa wote ni wasanii mnajua huyu asiporudi nyumbani najua yuko wapi. Si unajua yuko studio, yuko wapi hivyo. Lakini kwa mtu mwingine inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo mimi naona ni sawa mastaa wakidate mastaa kwa mastaa. Yeah.
Unawasiliana sana Vanessa Mdee, unaweza kutugusia bana, anarudi lini? Tumemiss sana Vanessa, tujaona muda mrefu, hatujamsikia akiongea kwenye interview kwa muda mrefu. Ameshagusia labda anaweza karudi lini Bongo?
Kwa sasa hivi bado. Kwa sababu mtoto bado ni mdogo, kwa hiyo mtoto akikua kuwa labda. Yeah.
Kitu gani kabisa ambacho unakimiss kutoka kwa Vanessa Mdee?
Kampani yake tu, yani tulikuwa tunakaa pamoja, tulikuwa tuna hang pamoja, so ni kampani yake ndo nimemiss zaidi. Sasa hivi niko mpweke. Yeah.
Ukiwa unazungumza kwenye simu, kitu gani ambacho hasa mnazungumzia mkiwa mnaongea kwenye simu?
Seven tunamuongelea, tunamwangalia, tunapiga naye story, maisha tu ya kawaida, anauliza vipi huko, vitu mbalimbali kama binadamu akiwa amekaa na ndugu yake anavyoongea. Yeah.
Ameshakwambia labda mtoto wetu Seven anapenda nini, au anatamani aje kuwa nani, au anafuata labda nyayo za baba yake au mama yake?
Bado ni mcheshi tu, mtoto anapenda kucheka kila saa, ni mcheshi sana, so tunashukuru kwamba amepata hiyo kutoka kwa mama yake pia, so labda huenda akawa mtu kwenye jamii kama sisi, unajua wasanii hatujui, yeah.
Tegemea na siku za karibuni labda utakuja utavalishwa pete kama dada yako Vanessa Mdee, utaingia kwenye familia, utakuwa na mtoto na vitu kama hivyo.
Mi mwenyewe nasubiria siku hiyo, kwa hiyo ikifika nahisi wote tutajua.
Maybe next move inaweza kawa album au EP.
EP. Yes.
Sasa tunaisubiria sana Mimi Mars.
Asante sana.
Cha mwisho ya kushare na mashabiki zako Mimi Mars.
Mashabiki zangu mimi nawashukuru sana kwa uvumilivu wao, wamekuwa wakisubiria sana nitoe kazi yangu na nimeitoa, wameipokea kwa ukubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru mno, nawapenda. Naomba muendelee kumpa Chuga Queen support, maana yake mnazidi kunipa motisha. So yeah, mimi nawashukuru sana na waendelee kusikiliza Lala na waingie kwenye Lala Challenge sasa hivi iko pale, ukiingia kwenye Instagram yangu wanaiona, watume clip kama zote tuzione, tuenjoy kwa pamoja.
Thanks for your time.
Shukran. Hi.